Jina langu naitwa Joram Nkumbi, ni Country Coordinator wa Africa Youth Leadership Forum, lakini pia ni mwakilishi mkazi wa taasisi ya Profesa Lumumba hapa nchini Tanzania. Ni mwandishi, nimeandika vitabu 6 kikiwemo cha Leadership and Mentorship, mchango wa Tanzania barani Afrika, Ulumbi na Walumbi. Mwalimu Nyerere alipata kusema ujana ni siha njema na bongo kali, na mimi nadiriki kusema kwamba ujana ni mkururo wa fikra zenye jazanda za ukuu, ni mfululizo wa fikra tunduizi. Lazima kijana aweze kuwaza vizuri, vizuri ndipo aweze kujikwamua, atoke katika lindi la dhiki, lindi la umaskini, aingie katika neema zaidi. Kijana anazo nguvu, kijana anao muda, kijana hana fedha, hana mali, lakini akitumia nguvu vizuri, akatumia na muda wake vizuri, anaweza kufanikiwa. Kwa hiyo uthubutu wa kuziendea ndoto zako unatakiwa uanze pale pale, uondoke katika maeneo ambayo yamkini umeyazoea. Angalia ile sheria ya Ibrahimu. Mwenyezi Mungu jalia anamtokea Ibrahimu, alafu anamwambia ondoka kwa babako mzazi, ondoka kwa mamako mzazi, waache dada zako, waache kaka zako, ondoka katika hiyo nchi uende katika nchi nitakayokuambia. Unaona, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu alijua kwamba Ibrahimu akiendelea kukaa katika huu utamaduni anaokaa hapa hataweza kuwa mtu mkubwa, na hata nikimsemesha Ibrahimu hataweza kunisikiza. Amezoea chakula cha baba yake hivi cha bure, amezoea ndugu zake, utamaduni wanaoenda nao ni utamaduni ambao ni kandamizi. Ndio maana Mwenyezi Mungu ili aweze kusema naye apate kuelewa, anamwambia Ibrahim, leave, yani ondoka uende katika nchi nitakayokuambia. Ibrahim mwenyewe hajaelezwa moja kwa moja ni nchi gani anapelekwa. Alipewa to the glimpse of the future. Mwenyezi Mungu anamwambia nitakufanya uwe mtu mkubwa, nitakutengenezea jina, nitakupa mali kadha wa kadha, nitakupa mifugo na watoto wako watakuwa wengi kama mchanga wa bahari. Na Ibrahimu anapenda watoto ujue. Anaambiwa nitakupa mali, amepewa tu kwa sehemu, lakini hajui moja kwa moja anakwenda nchi gani. Kwa hiyo wakati mwingine you don't need clarity. What you need is a glimpse of your future. What you will do sawa sawa ili kuzifikia hizo hatima zako, ndio hiyo inahitajika, uvumilivu, ule uthubutu wa kukabiliana na hali ili uweze kuyatimiliza. Angalia pia ndoto ya Yusufu. Mwenyezi Mungu anampa ndoto hivi kijana mdogo, anaona yeye ni kama nyota fulani kubwa kule angani. Halafu wazazi wake, kaka zake, nyota ndogo ndogo za mwangukia hivi. Ni maono Mwenyezi Mungu amemjalia. Anaona masuke makubwa makubwa yanamuinamia yeye. Ni ndoto ya Mwenyezi Mungu amempa. Sasa lazima pia apate uthubutu wa kutimiliza ile ndoto. Aenda kumwambia babake mzazi, mimi nimeona jambo kadhaa. Anamwambia mamake mzazi, nimeona jambo kadhaa. Anamwambia kaka zake, nimeona, ambao walichukia. Kwa hiyo unapokuwa una ndoto fulani katika maisha yako, usiogope. Eleza watu kwamba nimeona jambo fulani, na chukua ujasiri wa kuanza kuitimiliza. Sasa katika kutimiza ndoto yako na hapo uliko, katikati yake kuna mchakato. Naona kama bwana mdogo Yusufu afaa kutupwa utumwani, anauzwa na ndugu zake, anasingiziwa kwamba amefanya jambo ambalo ni ntwe, anafungwa gerezani. Huo wote ni mchakato, kwamba katika wewe na ndoto zako na kuzitimiza, katikati yako hapa kuna mchakato. Kwa lazima uvumilie ule mchakato ili uweze kutimiliza ndoto. Na lazima uwe na nini? Lazima uwe na maadili, maadili ya hali ya juu sana. Najua Yusufu na Samson ni watu ambao walichaguliwa na Mwenyezi Mungu jalia. Mmoja alikuwa na nguvu za ndani na mwingine alikuwa na nguvu za nje. Samsoni alikuwa ni mtu pande, jitu la miraba minne, alikuwa anaweza kung'oa geti kuondoka nalo, lakini alikuwa dhaifu sana katika maadili. Yeye kapita pita na wanawake hivi wakina Delila na mambo mengine kadha wa kadha, yalimsababishia upofu, walimtoboa macho asiweze kuona vizuri. Kwa hiyo hii inamaanisha pia ukisipokuwa makini katika maadili yatokayo ndani, unaweza ukatobolewa tobolewa macho na hali yako ikawa ni duni sana, hata pamoja na kwamba una misuli. Namwangalia kijana mdogo Yusufu, kwa nje anaonekana mtu mdogo sana, lakini ndani ana misuli ya imani. Anasema mimi nitafanyaje ili jambo nimkosee Mola wangu? Anakataa marupurupu ya mke wa mfalme. Anasema mimi sitaki biashara yako bwana. Mimi nafuata sheria ya Mwenyezi Mungu jalia. Anasingiziwa, anakwenda gerezani. Lakini kufupisha habari hii, hata pamoja na kwamba alikuwa gerezani, aliendeleza Maadili kutokea ndani, anakuwa mnyampara, yani hata gerezani unakuwa mnyampara. Watu wanaona, huyu mfungwa si mfungwa wa kawaida bwana, anazifanya kazi zake, halalamikii watu, na hatimaye anakuja kuibuka anakuwa waziri mkuu wa Misri. Kwa hiyo hizi ni habari ambazo kama kijana ukizifuatilia haidhuru sehemu yoyote unayotoka. The proactive theory inasema kwamba you and your thoughts are the greatest creative force in your life. Regardless your background, your family, where you come from, your gender, haidhuru. Ukiamua, ukidhamiria kutokea ndani, you can accomplish what you are called to accomplish. Kumbuka ile sheria ya Ibrahim, ondoka uende katika nchi nitakayokuamuru, which means leave your comfort area, your comfortable place, and go to the land I'm about to show you. The sacrifice of taking one step toward your destiny. You may not have the entire clarity, but just a glimpse of your future is enough for you to start moving toward fulfilling your purpose and your vision in life. Having said that, I love you, and because I love you, I care. Wabadu wakatabau fakir na yuka huku nikiweseka kwenda wazimu. Naam.